Ndio, kuna maswali hapa katika njia ya maandishi. Ameuliza, anasema salamu alaikum wabarakatuh, anasema vipi she mtu anaweza kulea nafsi yake kuwa na tabia njema?
Kwa kweli wallahi, hiyo ni swali, hilo ni swali zuri, na ukitizama hata darasa letu la leo limechezea sana katika hiyo point, tabia njema.
Mm.
Tulipoteza ladha ya tabia njema kwenye jamii zetu. Hilo ndio lina tutepetesha tabia njema. Unaweza kumwona mtu mashaallah iko na vilemba, tabia hana. Unaweza kumwona mtu kuna majilbabe, tabia hana. Unaweza kumwona mtu anajitahidi kusali, kuswaumu, tabia hana. Unaweza kumwona mtu anajitahidi sasa, mimi niko mtu wa sunna, najua anajitahidi kusoma vitu vya aqida na nini, awe katika sunna, lakini maskini tabia hana. Mpaka sisi tumeandaa muhadhara Ufaransa lile, insha Allah tarehe 15 takriban mwezi wa 11. Huu muhadhara unajua unwani yake? Huu muhadhara unwani yake ni tabia za Mtume njema kuamiliana na watu. Tutamiminisha tabia njema za Mtume hapo sallallahu alaihi wasallam. Kwani baada ya sisi kupanga huyo muhadhara tumegundua tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa hasa kifua kipana cha kuvumiliana. Sisi wenyewe wazungumzaji tumepoteza, mpaka mtu mwenyewe anasema shehe, inabidi sisi mashehe tuikae tufanye seminari kwanza na sisi mashehe. Sasa ikiwa mashehe ndio umepotea hiyo, vipo maamuma kidogo tu unaona shehe mwenzako amekuzira kidogo tu, shehe mwenzako amekublock kidogo tu, shehe mwenzako amejitoa kwenye umoja.
Inna lillahi.
Niaje mtafuteni. Nimeenda Sauza, nimetaka kutoka jasho. Yaani jamii zetu zote kwa wazungumzaji na maamuma, hii hali tuko nayo, kuzira, kukimbia, kifua kidogo, kusemana, kuhamana. La ilaha. Sasa tabia njema utaipata aje? Wallahi swali zuri sana, swali zuri sana, kwa sababu mtu hajajidiriki kama hana tabia njema. Watu wengi hawajidiriki. Mtu kama huna tabia njema haujuagi. Watu wakikwambia unabisha, ewa wewe hii tabia huna, au tukitazama tabia zako nyingi huna tabia njema, mtu ajijui, anabisha. Maskini. Allah akutakia kheri, Allah akutakia kheri, anakuonyeshaga dosari zako, anakuwafikisha uanze kujisuluhisha. Kwa hiyo njia katika njia ambazo za kutafuta tabia njema, njia ya kwanza, omba dua sana. Ile dua ya Mtume swalla sallam ndefu, miongoni mwao pako Allahumma hdini li ahsani akhlaqi. Alikuwa anaiomba sana Mtume swalla sallam hii dua mara nyingi kwenye sala ya usiku. Ukitaka kufungua sala ya usiku iombe hii dua eh. Kwani ile iko hapa karibu. Nilikuwa naiomba omba na mimi kwa kweli kuna tabia mimi mwenyewe nilikuwa sina. So, unajua tunaona kwenye familia yenu utaki usitaki, kuna dosari tu utakutana pako ya kifamilia upande wa tabia utakutana tu kuna dosari upande wa kitabia, upande wa kidini. Ijue ona kama sisi kwetu katika dosari ya kitabia si watimizaji wa ahadi. Sisi katika dosari ya kitabia kwa hiyo tunajalia mtu asikuzanie vibaya, kwa sababu kuna tabia njema, fanya gisi yote mtu asikuzanie vibaya. Mathalan, mtu akikutafuta akupigia simu akupata, fanya gisi yote na wewe umpigie, kwa sababu kama ukumpigia sasa mimi pele sisi kwa nini akunitika hiyo, unaona? Sasa hiyo ni katika tabia njema. Sasa ukiomba hii dua Allah atakuwafikisha kubadilisha baadhi ya tabia kama hizo. Isikilize hii dua Mtume alikuwa anaiomba mara nyingi akisali sala ya usiku, akifungua sala ya usiku. Anasema hivi: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa, naelekeza uso wangu kwa Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi. Wama ana min almushrikin, mimi siko mushrik, siko katika washirikina. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, swala zangu Vichwa vyangu, maisha yangu, vifo vyangu ni kutoka kwa Allah. La sharika lah wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin, ana mshirika, nimeamrishwa hivyo na mimi ni Muislamu. Allahumma anta almalik la ilaha illa ant, Allah wewe ndio mfalme, hakuna mola isipokuwa wewe. Anta rabbi wa ana abduka, wewe ndio mola wangu na mimi ndio mja wako. Dhalamtu nafsi, nimezulumu nafsi yangu. Waataraftu bidhambi, na najikubalisha dhambi yangu. Faghfir li eh, faghfir li dhunubi jamia, nisamee madhambi yangu yote. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant, hasamee dhambi isipokuwa wewe. Wahdini li ahsani al-akhlaq, hapa ndo mahali shahidi, nielekeze kwenye tabia njema. La yahdi li ahsaniha illa ant, haelekezi tabia njema isipokuwa wewe. Wasrif anni sayi'aha, na nikinga na tabia mbovu. La yasrif anni sayi'aha illa ant, hawezi kumkinga mtu na tabia mbovu isipokuwa wewe. Mtume anaomba hii dua swalla sallam. Inaendelea, labbaika wa saadaika, Allah anakuitika wewe. Wal khairu kulluhu fi yadaika, khairi zote ni iko kwenye mikono yako. Washarru, na shari, laisa ilaika, zitoki kwako. Ana bika wa ilaika, mimi nimetoka kwako na nitarudia kwako. Tabarakta wa taalaita, umetakasika na uko juu. Astaghfiruka wa atubu ilaik, na kuomba msamaha na natubia kwako. Hii dua wana ikisirisha hii hifadhi itakuwa ngumu mwanzoni, lakini mimi nakuhakikishia siku nimeisikiaga nikiwa nikisali kwanza, kabla ya kusali naanza kuhifadhi, napanda nasali, kuna na jumla na kosea kosea, mara pili mara tatu ikafikia na ganda kichwani, mara pili mara tatu ikafikia na ganda kichwani. Kwa hiyo na wewe hifadhi itakusaidia sana. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, watu wenye wanasifika na tabia njema wafanye marafiki zako. Ukisikia bana ule mtu ule mtu anakuwa ukimkasirisha hakulipizi, ule mtu ana kifua kipana, ule mtu hana tabia ya kuhamana, ule mtu hana tabia ya kuchukiana, ule mtu hana tabia ya kutukanana, ule mtu hana tabia ya kuteta. Yani wale wenye wako na tabia, mtu yuko na tabia nyingi njema, ishi naye. Haya, kuna mtu unakutana ana tabia fulani njema, muigie katika hiyo, mfanye rafiki yako katika hiyo. Kwa hiyo ishi na watu wema, watu wazuri wenye tabia njema, utachukua zile tabia zao. Wallahi ni kweli, sisi tumejaribu tukaliona. Kuna watu tumewafanya ni marafiki zetu, tumetafuta baadhi ya mambo mazuri kwao, tukafaulu tukayapata katika tabia na katika uongofu. Ibn Jauzi, ningenukuu neno la Ibn Jauzi, anakwambia watu wanadhani kama ni kufunga safari kwenda kuchukua elimu tu. Anasema Ibn Jauzi eti watu wengi wanadhani kwamba mtu unafaa kufunga safari uende kuchukua elimu. Unaweza ukafunga safari kwenda kuchukua tabia ya mtu. Anasema hivyo Ibn Jauzi. Ukajua yule mtu fulani sehemu fulani ana tabia fulani, funga safari uende kuishi naye siku kadhaa upate tabia zake. Mfanye rafiki, mnawasiliana, mnapigiana simu, unamsikia. Wallahi mimi nikutana na baadhi ya watu South Africa wananiambia, wallahi tulikuwa na vifua vidogo sana, lakini katika hizi siku tu ndogo umeishi pamoja nasi wiki 2, tukaona gisi una kifua hivyo kipana, watu wanakuuzi, unawavumilia. Wengi tumechukua mpaka hivyo, ananipigia simu ananiambia, ewa tunaendelea na umoja wetu. Ewa mtu akitaka kuwaka tu tunamkumbusha, mnakumbuka Sheikh Abdul Hamid anatuambia vifua vipana, mtu anafika anatulia. Mpaka hivi wanaendelea vizuri, Allah waendeleze.
Allahumma amin.
Hiyo ni katika njia ambayo inaweza kufanya tabia njema, kuishi na watu wenye tabia njema inaweza kusababisha, inaweza kusaidia. Na njia ya tatu, kusikia mawaidha sana ya tabia, eh? Ima kwa kuyatafuta kwenye inbox, kwenye ma YouTube na nini, au kumwomba shekhe atulie mawaidha ya tabia. Sisi tuko na muhadhara hasa tumetoa Australia kwa sababu ya tabia, hasa kwa sababu ya tabia, upo kwenye YouTube, sikia mawaidha utafaidika sana. Au ukiwa na mtu wako karibu au shekhe unamjua na nini, au mtu mwenye na elimu, mwambie nitolee mawaidha kuhusu tabia, tabia njema, ummahatu al-akhlaq, pako zile tabia mama wa tabia. Kuna zile mama wa tabia, mtu akiwa nazo hizi unafika unasema huyu kwa tabia njema, japo kwa hawezi kukamilisha zote, lakini kuna mama wa tabia. Wewe unaweza kuzihitaji hizi mama wa tabia kama sikuzisema, naweza kuzisema hapa kwa kifupi.
Ulama wamesema mama wa tabia, yani ukiwa nazo zingine hauwezi kuwa na zote, lakini zingine ni mukammalati, zinakamilisha. Miongoni mwazo Imam Ahmad anakuambia husnul khuluq alla taghdab wala tahtad. Tabia njema katika mama wa tabia njema ziko mbili, za kwanza zinakuja zingine, hapana kukasirika na hapana kukunja uso, mkunjia mtu uso. Kila mtu anapenda kukasirika kasirika, anajulikana kukasirika, huyo hana tabia njema. Ibn Baraka akaongeza nyingine, bastul wajh wa badhlul ma'ruf wa kaful adha, kujaribu kumtabasamia mtu, yaani unakuwa ni mtu anajulikana kwa kupenda kutabasamu. Kweli anaweza kukasirika sometimes, lakini mara nyingi anatabasamu, na akiwa na kitu anatoa, na huwa anajitahidi sana kujiziwia simfanyie mtu ubaya. Ali ibn Abi Talib naye akasema husnul khuluq fi thalathi khisal, tabia njema ziko kwenye vitu vitatu: ijtinabu lmaharim, kujikinga sana usifanye haramu, wala talabu lhalal, na kutafuta riziki halal, wa tawsia ala liyal, na kuwafanyia wema familia, kuwa mzuri kwenye familia yako. Na akasema Jaafar bin Muhammad, hakuna tabia njema zimekusanyiwa na Qur'ani kama hii aya, khudhi lafwa, samehe. Mtu akikosea msamehe, usimwekee. Subhanallah, tabia njema ya Mtume sasa. Yaani usiweki kwenye roho, ndio kile kifua cha 50. Khudhi lafwa waamur bil urf, mwambie mtu mazuri, mwambie mtu mazuri, hata kama alikwambia mabaya. Wa a'rid anil jahilin, mpuuzie mjinga, usimfuatilie. Wallahu alam, Allah anajua zaidi.